Naitwa Mwalimu Robert Bundala, mkuu wa idara ya walimu wenye ulemavu, Chama cha Walimu Tanzania. Leo ilikuwa ni nafasi ya idara ya walimu wenye ulemavu kuwasilisha mapendekezo ya awali ya andiko mradi ambalo linakwenda kutoa ufumbuzi kwa walimu wenye ulemavu katika mikoa 10 ya Tanzania bara ambayo ni Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, Kilimanjaro, Dodoma, Tabora, Shinyanga, Mwanza, Rukwa na Lindi. Hii ni mikoa ambayo wadau wameipendekeza kama mikoa ya kuanzia, lakini pia tutawafikia na walimu wengine wasio na ulemavu katika mikoa hiyo wapatao kama 10,000 hivi kwa makisio ya awali, lakini namba inaweza ikaongezeka kutoka kwenye hiyo idadi. Lakini pia mradi huu utajihusisha zaidi na swala zima la ununuzi wa vifaa saidizi ambavyo vitasaidia zaidi kwa walimu wenye ulemavu kujifunza masuala ya matumizi ya TEHAMA. Na mwisho tunataka kuona kiwango kinaongezeka cha ufaulu kwa wanafunzi wenye ulemavu, lakini na ongezeko la walimu wenye ulemavu katika matumizi ya TEHAMA ambako kutawasaidia sana katika swala zima la mifumo ya kujifunza e-learning pamoja na mifumo ya kiutumishi ya PEPMIS. Tukishamaliza mradi huu katika hiyo mikoa, maana yake tutaselect mikoa mingine tena 10 ya kuendelea na mradi wa aina hii. Kwa hiyo leo tuliwajumuisha idara ya utawala, idara ya fedha, idara ya manunuzi, idara ya TEHAMA, idara ya sheria na idara ya habari. Hizi ni idara ambazo zimepewa kipaumbele katika mjadala wa awali katika kukusanya maoni na kuweka maboresho ya mradi huu.